Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Ndugu washiriki, maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani ni muhimu sana, ambapo kila ifikapo tarehe 8 mwezi Machi tunakusanyika kuadhimisha siku hii muhimu. Historia inatuonyesha kwamba maadhimisho haya yalianza mwaka 1911 kufuatia maandamano ya wanawake wafanyakazi wa sekta ya viwanda nchini Marekani ambao walipinga mazingira duni ya kazi kama vile ukosefu wa huduma za kijamii na kuwepo kwa vitendo vya unyanyasaji katika ajira zao. Hivyo leo tunapokutana hapa tunawakumbuka akina mama wenzetu wajasiri waliothubutu kutetea haki za wanawake na haki za familia zao. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, kwa upande wetu hapa Tanzania, maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani yalianza kuadhimishwa mwaka 1997, na kuanzia hapo nchi yetu imejiwekea utaratibu wa kufanya maadhimisho haya katika ngazi mbalimbali. Lengo kuu la maadhimisho ni kutoa fursa kwa wananchi wote hadi ngazi za chini kushiriki katika maeneo yao ili kuimarisha shughuli za maendeleo hususan zinazofanywa na wanawake na pia kujifunza masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo na shughuli za kiuchumi katika ngazi mbalimbali. Aidha, tangu kuanza kuadhimishwa kwake hapa nchini, serikali pamoja na jamii imekuwa ikitumia maadhimisho haya katika kutekeleza na kutathmini utekelezaji wa sera na mikakati mbalimbali ya maendeleo hapa nchini. Kwa mfano, maadhimisho haya yamekuwa sehemu ya uchocheaji wa utekelezaji wa mikakati kama vile mkakati wa maendeleo wa wanawake na jinsia wa mwaka 2005, Ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020-2025, Dira ya Taifa ya Maendeleo mwaka 2025, maazimio ya Ulingo wa Beijing kwa miaka 27, Ajenda ya 2030 ya maendeleo endelevu, hususan lengo namba 5 linalohusu usawa wa jinsia kwa maendeleo ya bara la Afrika 2063. Naomba nitoe wito kwa washiriki wote leo katika maadhimisho haya, tutafakari kwa kina mchango wa mwanamke katika jamii na kujadili namna ya kumuinua mwanamke kiuchumi, kwa sababu uimara wa uchumi kwa mwanamke ni uimara wa familia na taifa lote kwa ujumla. Ndugu washiriki, niwakumbushe kuwa wanawake na watoto tumekuwa ni wahanga wakubwa wa majanga mbalimbali yanayotokea duniani, ikiwa ni pamoja na maradhi, umaskini, ukosefu wa makazi bora baada ya mabadiliko ya kimazingira na pia unyanyasaji na hali ngumu ya kiuchumi. Tunaamini kwamba sisi wanawake ni jeshi kubwa kutokana na idadi yetu ya asilimia 51.3, na pia tupo katika sekta ya shughuli za kiuchumi mbalimbali. Tupo shambani, mashambani ya kina mama wapo, baharini tupo, migodini tupo, angani pia tupo, kwenye sekta ya bima na fedha na kadhalika na kadhalika. Tupo kila mahali. Hii inamaanisha kwa kiasi gani tunafanya kila liwezekanalo ili kuhakikisha familia zetu zinakuwa bora na imara kiuchumi na kimalezi. Wito wangu kwenu, tuendelee kufanya kazi kwa bidii na maarifa ili pia Kuzingatia kuzitunza familia zetu. Kina mama hapa naomba nipigilie msumari zaidi. Kwa sasa hivi tunapambana na usawa na kujikwamua kiuchumi kwa kila hali, kila kona. Ninafurahi kusema mpaka watoto wadogo wanafahamu kwamba mwanamke anatakiwa kufanya kazi na tujitahidi ili tuchangie katika uchumi. Kwanza unaanza wa familia na nchi yetu kwa ujumla. Lakini kuna jambo ambalo ni muhimu tulijue kwamba tuna wajibu mkubwa sana wa malezi. Katika mipango yote tunayoipanga hapa, tuhakikishe tunalizungumzia swala zima la nafasi ya malezi ya mwanamke.
Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda nipongeze jumuiya yako ya Maisha Bora Foundation kwa kazi kubwa inayofanya katika kusaidia jamii, hasa hasa wanawake, kwa kusudi la kuwaletea maisha bora na ustawi wa kijamii. Sisi Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto tuko bega kwa bega na jumuiya zote zinazojishughulisha na mambo ya kijamii, hususan mambo yanayowahusu wasichana na wanawake. Mgeni rasmi, Mheshimiwa, tarehe 8 Machi ni siku ya wanawake duniani ambapo takriban mataifa yote duniani huadhimisha siku hii kwa kufanya shughuli mbalimbali za kijamii.
Hamna mababa.
Chimbuko lake, Mheshimiwa mgeni rasmi, siku hii ilitokana na harakati za wafanyakazi wanawake ambao walikuwa wakiandamana kupinga uonevu, ubaguzi na unyanyasaji waliokuwa wakifanyiwa na waajiri wao dhidi ya wafanyakazi wanaume. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la maadhimisho ya siku hii ya wanawake duniani ni kutafakari mafanikio pamoja na hatua zilizochukuliwa, kubaini changamoto na kupendekeza mikakati bora itakayoimarisha hali, ustawi na maendeleo ya wanawake katika nyanja zote za kiuchumi, kijamii na kisiasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujumbe wetu mwaka huu ni wekeza ubunifu na matumizi sahihi ya teknolojia kwa usawa wa kijinsia. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujumbe huu unasisitiza matumizi sahihi ya teknolojia katika kukuza uchumi na kuleta maendeleo ya nchi, hasa uchumi wa wanawake, kwa sababu mgeni rasmi, wanawake wengi wameonekana wako nyuma kiuchumi, lakini pia wameonekana wako nyuma katika kutumia teknolojia hii.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hili kwetu kwa awamu ya 8 na kwa awamu ya 5 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limekuwa ndio kipaumbele chetu. Tumeona mabadiliko mbalimbali, lakini ushirikishwaji mbalimbali wa kina mama. Mfano mdogo huko pembeni yako, makamu mwenyekiti wa TIRA ni mwanamke, lakini mwanamke yenyewe anayeweza. Lakini pambo na ukumbi huu ulivyopendezwa mbele yako Mheshimiwa Mwenyekiti, mgeni rasmi, walio wengi ni viongozi na viongozi katika nyanja mbalimbali. Kuna viongozi kutoka mashirika, lakini kuna viongozi wa katika serikali. Huu ndio usawa wa kijinsia ambazo serikali zetu mbili zote zinaendelea kuzipa kipaumbele.
Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la kongamano hili ni kubadilishana uzoefu na maarifa miongoni mwa wadau wa bima kuhusiana na matumizi ya teknolojia kwa kuangalia usawa wa kijinsia kwenye shughuli zetu za kila siku kama wanabima. Aidha, kwenye ratiba yetu tumepanga kujadili pia suala la afya ya akili, mada ambayo ni mahsusi kwa ajili ya kuleta ulinganifu na uhusiano kati ya uzuri au changamoto za teknolojia na usawa wa kijinsia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu wa 2023 inasema, kauli mbiu hiyo ambayo inasema mabadiliko ya teknolojia iwe chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Inayo maneno mawili makuu ya kimsingi, yaani teknolojia na usawa wa kijinsia. Kwa upande wa teknolojia, sisi kwenye sekta ya bima tunalitilia mkazo kwa sababu tunaamini tutapata mageuzi na mabadiliko ya kweli kupitia teknolojia.
Kwa mfano, kwa sasa tunatumia mifumo ya kielektroniki na kukusanya taarifa za kibima na kusimamia soko la bima. Wengi mtakumbuka leo hii hatuna tena stika za makaratasi, badala yake tunatumia stickerless kwenye vyombo vya moto. Napenda kuchukua nafasi hii kuzidi kujulisha hadhara hii kwamba Mamlaka ya Bima imeondoa zile stika za makaratasi ambazo zilikuwa zinakaa katika magari. Hivi sasa tunatumia stika za kielektroniki.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.